Sasa kuna issue ya matumizi mabaya ya fedha. Mwaka 2014 Mbowe alileta kampuni inaitwa Trip kutoka Marekani. Akachukua kampuni kutoka Marekani, akasema hawa watafanya utafiti wa kufanya fundraising ya kupata fedha za kutosha ili Chadema ifanyie kampeni. Nazungumza mwaka 2014 kuelekea mwaka 2015. Kwa hiyo hii kampuni ililipwa shilingi milioni 500. Tafiti waendee utaratibu wafanye fundraising ambayo itasaidia mgombea urais, madiwani, wabunge. Na Mbowe alienda South Africa, alienda Nigeria na baadaye alienda Marekani. Fedha zilipwa 500 keshi. Ninapozungumza aje hapa mtu wa Chadema atuambie hizi fedha milioni 500 ambazo zililipwa na Mbowe kwenye kampuni hiyo ya Triple waliraise kiasi gani na ziliingia kwenye akaunti gani, zilimsaidia mgombea gani wa Chadema mwaka 2015? You cannot find that information. Haipo kwenye vitabu vya Chadema. Haipo. Tunaomba katibu mkuu kina Dr. Slaa waulizwe. Tunao kina Dr. Mashinji waulizwe. Tunao kina Anton Mkoma alikuwa mkurugenzi wa fedha miaka 13 Chadema waulizwe. Hii hoja haijai kujibiwa. Hoja ya pili, Mbowe walikutana kina Gwajima, mzee mchungaji Gwajima. Wamekutana na Gwajima na Dr. Slaa. Gwajima akaleta wafadhili kutoka Japan. Wakasema hawa watatoa magari kwa wagombea na PA system, vyombo vya kampeni, vya matangazo. Na wabunge walikuwa wanapewa vifaa hivyo wafanye kampeni. Kwa hiyo ukishinda ubunge unakatwa fedha kama milioni 20 hivi, unakuwa unakabidhiwa hiyo gari na PA moja kwa moja. Ukishindwa unaoziwa kama asset ya kwako binafsi. Huo ndio mpango ulikopo na ikafanyika hivyo. Lakini wakasema atatoa magari. Wakaleta magari matatu. Kuna gari ya Prado ambayo ukienda Chadema pale wanatumia Bavicha. Huyu mwenyekiti wa vijana wa Chadema anatumia hii gari, Bavicha anatumia. Kuna Land Cruiser ambayo inatumiwa na Bawacha Halima Mdee. Alafu kuna Land Cruiser nyingine ambayo inatumika kwa mambo ya utawala. Bwana Rutembeka, mkurugenzi wa fedha wa Chadema sasa hivi, anatumia gari. Magari matatu yakuja kama advanced party ya magari ya kutoa. Mbowe akasema akipewa magari kuna shida ya makodi kodi mengi na mzunguko na nini na wakati wa kampeni hata. Kwa hiyo fanya nini? Apewe fedha keshi. Kwa hiyo alipewa fedha dola 270,000 na Wajapani. Hapa anaweza kuulizwa mchungaji Gwajima, anaweza kaulizwa Dr. Slaa yupo anapatikana, Komu na watu wengine. Pata Mbowe. Sasa waulize Chadema, hizi fedha ziliingia kwenye akaunti gani? Kwenye vitabu gani? Maana unazungumza milioni kama 600 mpaka 700 hivi ukifanya calculation. Waulize hizi hela zipo kwenye, unaweza ukazisoma kwenye kitabu gani cha Chadema na zilifanya kazi gani? Watu walimuona anakimbia hapa na helikopta mwaka 2015. Inaitwa Caravan, rekodi yeye binafsi. Michango yote ambayo watu wanachangiwa wagombea udiwani wa Chadema, wabunge, mgombea urais. Mbowe alichukua zile fedha, akakodi helikopta, akazunguka, anaweza akawa anapiga anazurura tu, anaweza kaja hapa Dodoma, akaenda Dar es Salaam, akaenda Moshi, akaenda Hai, mpaka uchaguzi unaisha. Na ndio maana haya madeni ya kukodi helikopta alikuja akaingia Chadema pale haijulikani. Ndio Chadema ikapata hati chafu mwaka 2016 na 2017. Yaani watu wanataka vijana wagombee ambao hawana fedha, unasema unawasaidia, unachangisha fedha kwa majina yao, alafu fedha hazionekani. Hii na yenyewe ipo pale. Tukio Mwanza alikuja na hoja kwenye baraza kuu, maelezo ya mdomo kwamba mimi wakati wa kampeni nimekopesha chama shilingi bilioni 2. Kwa mdomo tu. Ameshapanga wajumbe wa kamati kuu, wamekuja wamepigwa posho. Watu wanauliza, tulikuwa na timu ya kampeni ambayo ni viongozi wapo. Hivi hawa akina Komu, akina Benson Mramba, akina Malima, akina Mchele, ambayo ilikuwa ni timu ya kuratibu fedha za kampeni, hawa hivi walikukopesha kwa mkataba gani hizi fedha? Risiti iko wapi? Unaweza ukatoa fedha shilingi bilioni 2 bila maandishi kweli? Unakopesha chama? Inawezekanaje? Walipohoji mpaka leo. Akasema fedha, wakamuuliza fedha ulipataje? Nimeuza mali zangu. Umeuza mali zako uliuza wapi? Mali zako zipi? Ziko wapi? Tuonyeshe nyumba uliouza, gari na kitu kingine. Hakuna mpaka leo.
Kwa fedha ilienda wakanegotiate, umekopesha fedha kwanza, akasema amekopesha kama shilingi bilioni 2. Lakini waliponegotiate zikashuka mpaka milioni 700. Hizi akakubali. Unajua hizi fedha akaingia mkataba tangu mwaka 2016. Kila mwezi analipa milioni 50. Mpaka tunapozungumza hapa. Kwa kila ruzuku kiingia, yeye milioni 50 za kwake zipo pale. Kwa hata asipokuja bungeni, hata rais alipo milioni 50 kwa mwezi. Sasa ndio maana nasema hana bei, kwa sababu kwa mazingira yote tengeneza Chadema pale, mtu anapewa milioni 50 haina kodi. Yaani zikiingia ruzuku yeye za kwake milioni 50 hazilipi kodi hizo, anazo kila mwezi, yupo guarantee. Kwa nini hangaike hapa bungeni kwa kulipa 220,000 kwa sitting per diem 120,000? Hajai kwenda ziara yote ya viongozi. Sio kuona Mbowe ameenda ziara kama bunge wengine. Kwa sababu bunge si kuja kupata posho hapa. Ubunge ni kusaidia nchi yako, kwenda kwenye vikao vya maamuzi, kufanya ziara, kuona nchi ikoje. Kisha kumuona Mbowe, kamati ya bunge inafanya ziara kaenda wapi? Yeye target yake ni pesa, ameshazipata kupitia mikataba ambayo imeingia pale Chadema. Anazo hizi. Na hili jambo moja ambalo linahuzunisha sana viongozi wa Chadema, wabunge, wajumbe wa kamati kuu wengine wanaondoka kwa sababu wanaona kwamba tunatoka jasho sana, lakini mwenzetu anakula mno. Haya mambo ambayo kesho kumuuliza hawezi kusema. Hawezi kusema. Lakini vile vile kule sisi tulipokuwa Chadema tulipanga kila mwezi tunapeleka shilingi 100,000 kwenye jimbo, majimbo yote nchi nzima yaliyoshinda ubunge na ambao hawana ubunge, ili fedha ziwasaidie viongozi kuendesha chama kwenye ngazi ya chini. Viongozi wakitaka kufanya ziara kwenye kata, wakitaka kutafuta makaratasi, kupata hata usafiri, kila jimbo ilikuwa 100,000. Huu ni uongozi ambao ulipita. Huu mpango wote ulishaondolewa. Hakuna fedha kwenda kwenye majimbo. Wakurugenzi wamepandishwa fedha mishahara mpaka milioni 4, wanakopeshwa mpaka milioni 70 zinatumika. Hakuna mtu anadai ruzuku pale makao makuu. Sasa hivi fedha zipo. Mimi nilizungumza wakati fulani, wakasema mimi nashuki na bwana. Alikuja na hoja inaitwa Chadema ni msingi, akatengeneza jeje kutoka makao makuu, akasambaza watu nchi nzima wanalipo posho. Na mimi alituma watu wakaja Ukonga pale kutengeneza chama ili nishughulikiwe mimi Ukonga. Alitumia fedha zaidi ya milioni 300 Ukonga peke yake. Kama analipwa fedha hizi kila mwezi kwa ruzuku ya chama, matokeo ya uchaguzi mkuu Chadema inapewa ruzuku shilingi milioni 326, piga kwa miezi 90 ya kusurvive kwa bunge hili ambalo tunaendelea nalo linaisha tarehe 19 mwezi huu, mwezi Juni. Hii fedha ukizipiga ukizilisha hapa unapata shilingi bilioni 19.56. Kipato cha kwanza cha Chadema. Cha pili, wabunge viti maalum wanapaswa, wapo wabunge 36 wakilipa wote milioni 1,560,000 kila mwezi kwa miezi 60 mara 36 unapata shilingi bilioni 3.2 ukizidisha hizo hela. Kipato cha tatu ni wabunge wa majimbo. Kila mbunge wa jimbo analipa 520,000. Hata ukichukua 500,000 peke yake mara wabunge 26 kwa miezi 60 unazungumza shilingi milioni 780. Jumla ya fedha zote hizo ni bilioni 23.58. Yaani bilioni 23 na milioni 580 ndo makusanyo ya miaka mitano. Mimi sizungumzi hata madudu ya mwaka 2010. Ukitaka kujua madudu ya mwaka 2010 ya Mbowe na chama na washirika wake, nenda muulize Dr. Kitila Mkumbo. Alikuwa mwenyekiti wa kamati na Profesa Baregu, kamati ya kampeni ya mwaka 2010. Atakwambia hizo story. Ukimuuliza anacheka, anasema hakuna mtu Mbowe anatisha kama Mbowe. Hizi fedha zote ukiuliza leo, makao makuu ya Chadema umepanga mpaka leo. All this, hayo yote mapato yote hapa. Sehemu moja umepanga, sehemu moja ndio umenunua. Kile kipande umepanga. Sema mambo ya fedha yanafanyika na nini. Kile kiofisi ambayo ni ofisi tatu tu. Ile ya Mbowe na katibu mkuu ndio ofisi ambayo walinunua. Kipande kingine kikubwa cha wakurugenzi, si nani, zote pale wamepanga. Unapokea fedha kwa muda wa miaka mitano tu bilioni 23.58. Haujawahi kujenga makao makuu ya chama. Hauna ofisi ya mkoa. Na ofisi moja iliyopo ya kawaida sana Kigoma amejenga Sabrina Sungura. Juzi walimuita hapa msaliti. Hiyo dada ndio amejenga hiyo ofisi ya Kigoma. Hakuna nchi nzima, hakuna ofisi ya wilaya. Linganisha na CCM kwamba wana makao makuu safi kama taasisi, wana ofisi mikoa yote tena magorofa, wanamiliki wilaya, ofisi za wilaya, ofisi za kata, wameenda mpaka sasa wanajenga ofisi za matawi. Kwa hiyo kama ukawa unalinganisha kwamba unaweza kulinganisha hiki chama, hizi fedha zote ukimuuliza Mbowe, hebu njoo Tulikuwa na mzee Mtei akasema ningetamani kabla ya kufa chama ambacho nilikiasisi nikitumia mshahara wangu, leo chama kina mapato angalau taka ghorofa hapa makao makuu. Akatoa na akasema na mimi nitachangia. Hiyo ajenda ilikufa mpaka kesho. Sasa ukiuliza mambo haya utakuwa unauliza maswali magumu, unapewa majibu mepesi sana. Wakati 2015 mabango yalitengenezwa ya Chadema, mabango ya kampeni yalitengenezwa. Kampuni ambayo ilitengenezwa inaitwa Milestone. Milestone ni kampuni ya shemeji yake na Mbowe. Ni kampuni ya shemeji yake. Na hawa walisema wanadai fedha shilingi bilioni 2. Lakini wakanegotiate wakakubali kulipa milioni 900. Na kaingia mkataba kulipa milioni 60 kila mwezi. Kampuni ya shemeji yake ameleta bili ya kudai bilioni 200, lakini wamenegotiate akakubali milioni 900. Na unaweza kumuuliza hata Mashinji yupo, Dr. Mashinji yupo, alikuwa katibu mkuu, Komu yupo. Kwa hiyo wanaweza kuuliza watu ambao kadhibitisha tu. Kwanza unadai, unawezaje kudai bilioni 2 alafu ushuke upunguze bilioni 1.1 kama kweli ni deni halisi? Unashushaje hiyo bei? Kwa na mkataba anaingia shilingi bilioni 60 kila mwezi analipwa. Haya maelezo akaenda kwenye kamati kote, wakatengenezwa, wakatishwa mgawanyiko na nini, wakaridhia, watu wanapigwa hiyo hela. Sasa yeye anadai milioni 750, ana milioni 50 kila mwezi. Ukijumlisha milioni 115 anapeleka kwenye kanda. Kanda wameteua makatibu ambao wanawalipa mshahara kama milioni 1.500,000 hivi. Kwenye kanda zote, kanda 8, 8 bara, 2 Zanzibar, kwa 10. Kwa hiyo fedha ukipewa kwenye kanda, hawa ni watu ambao mwenyekiti mwenyewe kateua. Yaani kwenye ngazi ya mikoa hawa ni wajumbe wa serikali ngazi ya taifa, kateua yeye. Hii fedha analipa. Ukichukua milioni 50 ya Mbowe kila mwezi, milioni 60 ya ndugu yake ya Milestone Company ambaye supply mabango ambaye hatujui pia alipeleka wapi, aliweka wapi na wapi, jumla kama 110 hivi. Milioni 90 inaishia pale makao makuu, wakurugenzi na kama milioni 90 hivi. Kwa makao makuu baada ya posho kutoka tu yote ile. Yaani bap milioni 326 imekuwa pumped kwenye Chadema kama ruzuku. Yaani haya mahesabu kwa haraka haraka kwenye formula wanabaki ni milioni 15 mpaka milioni 16. Ndio inaendesha chama nchi nzima. Kwa unapoona wabunge wanaambiwa toa hela, toa hela, chama kimeparalyze kwa sababu ya madeni ambayo yametengenezwa. Sasa mambo haya watu wakiyagundua hivi, kwa nini wasihame chama? Watu wakiyagundua Mbowe ndio anafanya manunuzi yote, na hii kauli hawezi kupinga. Ndio anaenda Dubai, ndio ananunua, anachapisha katiba, kanuni, ananunua magari, mabango, chochote Chadema kilichofanyika Mbowe ndio anafanya. Mwenyekiti badala ya kusimamia utaratibu wa manunuzi, uendeshaji, yeye ndo afisa manunuzi wa chama. Yeye ndo anajua kupanda ndege kwenda Dubai. Hata Mashinji ukimuuliza, hata Dr. Slaa hajawahi kwenda mahali popote pale. Ikifika wakati wa kampeni atamu. Na ndio maana niliweza kuambia hii ni bei hii, kwa sababu ameenda ile site, ameleta bidhaa, ameweka pale. Na kwa nini anatumia namna hii ya kumaliza fedha? This is very simple logic. Ni kwamba yeye anajua Chadema pale ameshawaaminisha ndio mwenye uwezo wa kukusanya fedha. Kwa ruzuku lazima ipigwe kila mwezi iishe. Una hata mkutano mkuu juzi walikopa hela wanadaiwa. Sasa ikifika wakati wa kampeni, uchaguzi, anaambia mimi ndio nasaidia chama. Kwa hiyo kwa maskini wa Chadema na wanaharakati wale sasa wanamwona Mbowe ndio Mungu, Mbowe ndio anakubalika, Mbowe anaweza kuwapa fedha kufanya kampeni, na akiita mkutano mkuu wakati mpo busy kujadili kusoma document, ndio mnapewa viposho vile. Kwa watu wametoka mikoani huko wana njaa miaka 5 hawajapata posho ya chama, wako busy, ukumbi unabaki mwenyewe, wanafanya maamuzi yanaenda hapa. Sasa hapa ikija wakati wa kampeni, anambia anakopesha chama, chama hakina hela. Kama leo mnadaiwa pesa, kampeni mnafanyaje? Kwa anasema mimi nakopesha pesa, akisha kukopesha mnabaki na deni, na anakopesha kiwango yeye anasema, na anampa nani anajua, na wale wagombea wanaweza kai amaki. Hata wanaongeongea bungeni hapa ndio watu wanaamua kuhama, kwa sababu kisha onyesha kumpinga tu hoja yake, ina maana huu mgao kama anakuja kupata fedha kama anakopesha, wewe hupati chochote na atakata jina lako. Kwa hiyo ili upate unusurike kugombea, kama kuna kamsaada kamekuja utoe, na kama kuna mtu amechangia kawaida chama, ukienda CCM utamtuma mweka hazina yupo maalum, kazi yake ni hiyo, kusema msemaji wa chama yupo mwenezi, katibu mkuu ni mtendaji, mwenyekiti anaendesha vikao. Hiyo ni tofauti sana na Chadema. Mwenye chama ni Mbowe na Mbowe ndio mwenye maamuzi ya mwisho. Sasa watu wanakuwa hawasemi kwa sababu kama unaendelea kubaki Chadema, ukisema unashughulikiwa. Kwa hiyo unaamua tu kwa kimya, ndio watu wanahoji kwa nini mkitoka ndio mnasema. Ukisema unawashwa.
Na ndio maana utaenda kwa kina Zitto alisema nitagombea wenyekiti, alimwasha. Alikuwa Chacha wangu aliwashwa. Amekuwa Kitila Mkumbo aliwashwa. Na wengine wote kina Waitara wamewashwa. Akina Komo walihoji hoji wakaondolewa. Mashinji kuna vitu nitawaambia hapa mbele kwa nini ameondolewa juzi na ilikuwa amejiuzuru hata walikuwa hata kusalimiana. Ipo hapa. Sasa katika mazingira haya huwezi kuwa na uhuru. Kwa Chadema hakuna demokrasia na there is no freedom. Lakini pamoja na mambo hayo yote walisema tukate fedha za ubunge tuweke fixed account kwenye Ecobank. Sasa hapa ndo kuna kituko. Ecobank wabunge wa majimbo wanakatwa 10%, wabunge wa viti maalum wa Chadema wanakatwa 30%. Kwa hiyo hizi fedha zimekusanywa kwenye account hii zikifikia karibu ni kuanzia milioni 800 mpaka bilioni 1 hivi kwenye fixed account Ecobank, ambayo unaweza ukaenda tu ukaomba benki statement wakakupa. Hizi fedha zilikuwa ni kwamba ni mfuko wa kampeni. Mwaka huu 2020 watatafuta wagombea, alafu wagombea wanapeleka kugombea, angalau chama kina namna ya kusapoti mgombea wa rais, lakini pia na wagombea ubunge. Hawapeleki majimbo yote, wale ambao wanamlamba miguu Mbowe ndio wanapewa hii hela. Kama unajua una hoji hoji kuanzia kwenye bunge, unaisifia serikali, unamsema Mheshimiwa Magufuli vizuri, unacheka na spika, unacheka na mbunge wa CCM, hii pesa haikuhusu. Kwa hiyo kwamba kila mtu anakatwa. Sasa ndugu zangu, kila mwezi walikubaliana kwamba wapeleke shilingi milioni 75 kwenye Ecobank kama fixed account. Wangepeleka mpaka mwisho wa bunge wangepata bilioni 4.2 kama wangepeleka mpaka mwisho. Walikuwa hawajafika mwisho. Sasa nini kimetokea? Baada ya Lissu kupata shida, walitoa fedha shilingi milioni 400 wakaenda kulipa matibabu ya Lissu. Lakini tukumbushane kwamba Lissu tulichanga sisi wabunge, walichanga wa Tanzania, waliweka mitandao ya simu. Mimi nakwambia milioni 400 za Chadema kama ruzuku kumtibu Lissu. Sasa muulize Mbowe, tulipomuuliza kwenye vikao, mwenyekiti, tumechanga fedha sisi na Watanzania wamechanga kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia mmeanzisha laini mbalimbali, hivi mmekusanya shilingi ngapi? Waitara, wewe ni msaliti, wewe umetumwa na serikali, wewe ni CCM. Kila mtu alihoji hili swali mpaka anaondoka Chadema na mpaka kesho, Mbowe hajawahi kusema walipokea shilingi ngapi. Na zile laini walipewa vijana wake na wa trust. Mnakusanya fedha mchana, jioni lazima mpeleke mahesabu. Hizo hazijulikani. Mimi nataja ambazo zilichukuliwa kwenye fixed account zikaenda pale. Sasa kwenye account hii alikuja bwana akaibua kitu anasema Chadema investment. Anajua kuna hela kwenye fixed account za uchaguzi 2020, aliibua hii hoja. Akasema nataka kuwekeza. Hawa akina Lowassa, akina Sumaye, akina Mashinji wakamwambia chama hakiwezi kufanya biashara, halafu hatuna business plan, unaendaje kwenye kuwekeza fedha ya na msajili wa vyama hata ruhusu. Kwa hiyo akajigeuza akasema yeye akopeshwa fedha. Kwa yeye Mbowe amekopeshwa fedha milioni 400 kutoka kwenye fixed account ya Ecobank, fedha za ruzuku za Chadema ambazo waliweka ili zifanye kampeni mwaka huu 2020. Mlisikia kuna diwani alikufa pale Kilombero, alikatokatwa mapanga. Yule ndio alikuwa mdau wake, ndio alikuwa anasimamia mashamba, mali ya serikali, kupora mashamba ya watu na mengine na mengine. Ni Mbowe kwenye damu yule diwani imu kuna mkono wake damu, na hata kwenye msiba ule alienda. Hizi fedha amenunua matrekta kwa majina yake. Baadaye akaenda sasa hivi amebadilisha yasomeke ya Chadema. Na walifanya dili tu kwamba tumekupa milioni 400, wakapiga mahesabu wakaona kwenye madeni hapa nadai kama milioni 100, akasema mimi sasa hii hela ili kuondoa huu msara, mimi hizi fedha nitarudisha matrekta yote yaje kwenu, alafu na ile milioni 100 yangu ile kata, sasa deni limefutwa. Kwa deni limefutwa kwa namna hiyo ambayo ni changara macho. Kwa sababu matrekta mengine hayajulikani ilipo, lingine nasikia lipo Morogoro kwa shemeji yake, limeisha hivi. Hizo fedha milioni 400 maskini wa Mungu ndo zimepotea. Huko hapo. Huyu ndo Mbowe anayemjua. Haya ni mambo ambayo usiyejua Chadema. Sasa ukipiga mahesabu hizo nazokutajia na bado kuna zingine kubwa. Yaani hapo kwanza ndo nipo kwenye sehemu ya robo hizi. Ameibuka akasema nataka kununua magari 20 chama kikope ya kampeni. Nilimsikia Heche, ndugu yangu Heche anasema tumenunua magari 20. Mwambie alete document hapa. Wamenunua magari 10. Kila gari moja ni dola 36,700. Kila gari moja, magari 10 tu. Na hivi yani walikopa, hawana fedha cash. Walikopa hii pesa. Sekretari akasema unakopaje magari 20 Hatuna fedha ya kuendesha chama na kufanya shughuli mbalimbali. Umeleta Chadema ni msingi, umetumia milioni 320 hivi kwenye jimbo moja la Ukonga kumshughulikia Waitara. Unachukua watu kutoka Dar es Salaam, timu yako, unapeleka mkoani ambao umekuwa ukipiga jaramba kwenye jua kali, kwenye mvua bila senti. Hao ambao wamewekwa kujenga chama kule, wao wanalipwa. Hao wanachadema wa mikoani huko wanaambiwa komaa kamanda, komaa kamanda, komaa kamanda. Wanakomaa, jamaa wanakula hela. Na ndio maana kuna ugomvi mkubwa sana. Ndio maana leo Simbeye anazunguka atawazoa, na mimi nimemwelekeza watu wa Chadema, nendeni tunagawana tu, nenda NCCR njoo CCM. Na mimi isingekuwa mambo ya corona, ni vitu kusanya watu, watu wamechoka. Unakomaje unashiba mwenzako na njaa? Hii Chadema ni msingi, imeparalyze chama na yeye ndio ameileta na akafosi na ametuma watu kwenye mikoa. Na mimi kwa mfano Ukonga amekuja Esther Bulaya, amekuja Boniface yako alikuwa meya Ubungo. Ukitajwa ni muunga mkono Waitara, wewe ni mhaini. Amekuja kusimamia show mwenyewe pale wajumbe wa kamati kuu, kuanza uchaguzi wa tawi tawi, ili mimi nikiondolewa nguvu zote. Ukienda kwenye uchaguzi ile kamati hakuna anayekuunga mkono. Kwa hiyo unapigwa, alafu unamfuata mheshimiwa mwenyekiti anakupa masharti. Ehe, utanipinga, unasema baba wewe mwamba, sikupingi tena, anatiki. La pili utanisema baba mimi sitakusema, unatulia. Ehe, unateuliwa kwa masharti. Alafu anakuambia ingia mkataba, milioni 50 utatoa, anatoa. Ndio vitu maalum unachokifanyia pale. Tunapozungumza leo watu wana listi ya majina ya viti maalum. Sasa kwa hiyo baada ya kutoka akina Komu, akina Lwakatare wameenda sasa, hata secretary wameibadilisha, wameweka watu. Hizi fedha niseme, ukimwona Msigwa anaongea ongea, Msigwa bwana muangalia. Unajua mimi niseme tu kweli wa Mungu, mimi ni miongoni mwa watu ambao nimewachukia sana kina Mbowe, kwa sababu nilifanya kazi usiku na mchana, tulikuwa tunashindia miogo. Msigwa nimemnadi mimi, Sugu nimemtengeneza mimi. Hakuna mbunge hapo ukiacha Halima Mdee, ukiacha na Mnyika, ukiacha na Mbowe, wale wabunge watano wa mwanzo, hakuna jimbo ambalo sikwenda. Mimi nimeshinda Njare, Iringa, Mbeya, wapi, kila mahali. Nchi hii nilienda kila mahali. Mimi ndio nilikuwa mtu wa sera na utafiti. Nilikuwa kamanda wa operation. Nilikuwa mtu wa uenezi na propaganda wa Chadema. Sasa waliposema ubunge wa Change, hata Lissu kabla hajaumia alikuwa hizi fedha za kukatwa 500,000 hachangi. Alikuwa hachangi Lissu mpaka anakuja kuumia. Amekuja kupata msamaha baada ya kuumia, alikuwa hachangi. Sugu hachangi hizi fedha. Na ndio ujumbe wa kamati kuu. Sugu hajawahi kuchangia hizi fedha ambazo Mbowe alikopa milioni 800, milioni 400 hizi ameenda kukopesha na kumtibu Lissu, milioni 400 amenunua matrekta feki na mradi umekufa. Hachangi. Esther Bulaya hachangi hizi fedha. Msigwa hachangi hizi fedha. Heche hachangi hizi fedha. Hawa hawachangii. Lakini ukiona wanatoa mishipa kushughulikia wenzao, kuna double standard. Hawa ndo huyu Sugu ni mjumbe wa kamati kuu, Bulaya mjumbe wa kamati kuu, Msigwa mjumbe wa kamati kuu, Heche mjumbe wa kamati kuu. Wajumbe wa kamati kuu ambao wanasimamia katiba ya Chadema, wao kwenye michango ya ubunge wa jumla hawachangi 500,000 500. Sasa acha usichange wewe. Waliunda kamati ndogo hapa ya Mzee Lowassa. Anaweza kaitwa akasema, walimueleza kwamba wao wana michango mingi, mambo yao binafsi, na mpaka kesho fedha hiyo hawajatoa. Lakini hawa ndio wapenzi wa Mbowe, ndio marafiki zake. Sasa chama cha namna hiyo ambacho ninajua kabisa kwamba mimi nachangishwa, mwenzangu hachangi, lakini kwenye kuchokuombea ndio napewa kipaumbele, ndio wasemaji, ndio washauri. Ikiundwa kamati ndogo, ndio maana Heche ameenda ameshindwa kule na Esther Matiko kwenye kanda ya Serengeti, lakini Mbowe kwa sababu ni mtoto wake mpenzi amemteua. Sasa nilikuwa nasema tu kwamba kuna mgawanyiko mkubwa ndani ya Chadema na watu kama kina Mwambe, akina Komu na kina Waitara na wengine walikataa kwa sababu ya kuona mambo yao kuna double standard, na wakasema hapana, tupo tayari kutekeleza mambo ambayo hayapo sawa sawa na tunakuwa mradi wa mtu. Na haya mambo pia yameenda kumkwaza mpaka Dr. Mashinji. Sasa ni muhimu sana mkaelewa kwamba tunapozungumza mambo haya sio mambo ya kutengeneza. Huyu ni mtu ambaye hayupo tayari kutumika kwa ajili ya wengi na hayupo tayari kusaidia watu wengine waweze kukua. Na mimi nilikuwa nasema Kuna haja sasa ya wanachama wa Chadema, vijana, kina mama na wazee, wasione kama tunaongeongea tu. Nimesema mwanzoni kwenye mambo ya corona, nchi ni nzuri. Huyu mtu ambaye ana madhambi makubwa sana, yaani ni mtu ambaye alipaswa aozee jela, lakini mtu anaweza akasimama akasema anahutubia taifa. Nikamwangalia Mbowe, wasomi wakisema na challenge, akienda mahakama anaitukana, akienda polisi anatukana. Ukifuatilia vyeti alipata 0 from 6. Ukiangalia matumizi ya fedha ni mwizi tu, mambo mengi ya kugushi. Hizi madeni kama ya CAG aliona kwenye taarifa zake. Inawezekanaje kweli? Zitto alikuwa mbaya, Mbowe ni mwema sana, tuache hilo. Alikuwepo hapa Kitila Mkumbo mbaya sana, Mbowe ni mzuri, mtu mwema. Walikuwepo kina Samson Mwigamba, wao ni wabaya, Mbowe ni mzuri. Walikuwepo kina Waitara, Mbowe ni mzuri, wengine wabaya. Walikuwepo kina marehemu Chacha Wangwe, akina Kaburu, akina Dr. Slaa. Leo tulikuwa na kina Mwambe, tupo na kina Sumaye na kina Lowassa. Kweli inawezekana kweli? Basi kama kuna mtume, kuna kijukuu cha mtume hapa Tanzania, nadhani atakuwa ni Mbowe. Kwamba wewe kwa miaka 20 wewe hujawahi kuwa na makosa ya kufukuzwa, kazi yako ni kufukuza wenzako na kuwashughulikia, na unaambia Tanzania mtu mwema sana, wewe ni msafi. Hili linawezekana kweli? Katika kawaida sidhani kama ni rahisi. Juzi hapa Sumaye alionyesha interest ya kugombea urais baada ya kuona mzee Lowassa amechoka, lakini baadaye akaanza kuona mwenyekiti. Mbowe alikuwa hajui kwamba Sumaye anataka kugombea mwenyekiti wa taifa na ana mpango kwenda kwenye urais. Ndio maana walienda wakampitisha bila kupingwa kwamba agombee. Siku walipogundua kwamba huyu anataka mwenyekiti wa taifa na anataka kwenda kugombea urais, kilikaa kikao 777 Msasani pale, na ambaye mwenyewe alikuwepo Boniface Jacob, ninaambiwa kwamba na kina Ruth Magereri walikuwepo, wakasema lazima apigwe. Mzee watu alienda akadhalilishwa, watu wakaambiwa piga kura za hapana. Mwambe alikuwa kipenzi sana wa Mbowe, lakini aliposema anataka uwenyekiti wa taifa ndo akaanza kuitwa msaliti.